Naam, hapa tunamwona mchambuzi wa Crown FM akiwa amevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kimefanya akapokea matusi kutoka kwa mashabiki mbalimbali, kuanzia mashabiki wa Young African, mashabiki wa Simba. Wale mashabiki wa Simba wakimuita kwamba ni mnafiki, wakimwambia kwamba amevaa anatia jezi yao gundu na nini, mambo yalikuwa mengi sana. Nani wa Meridian Bet, lakini tunakuona umevaa Betway na nini, wewe ni balozi wa hivyo. Wengine wakawa wanamwashia moto kweli kweli Hans Rafael kwamba ni mnafiki, mbea, wengine ana gundu na nini, anataka kutia jezi yetu gundu na nini. Lawama zilikuwa nyingi sana kwa kuvaa jezi ya Dar es Salaam Young Africans wakati huo akiwa katika kipindi. Lakini alichokuwa akizungumza zaidi Hans Rafael ni kuhusiana na usajili ambao Fadlu Davids ambaye anataka kuufanya, kwamba anahitaji X factor mwingine. Kwamba akinukuu maneno ya Fadlu Davids anasema kwamba bado hatujapata mchezaji mwenye uwezo wa ziada X factor wa kuamua mechi kubwa na ngumu. Nafikiri Jeruti anaweza kutusaidia kumpata huyo mchezaji. Kwa hiyo baada ya Hans Rafael kunukuu kauli hii, akasema kwamba bado kocha aache kutiatia huruma, kutaka tena wachezaji, maana hata usajili uliopita yeye ndo alihusika kwa asilimia kubwa. Hata usajili huu bado yeye ndo alihusika kufanya usajili. Inawezekanaje yeye bado anazidi kukosa wachezaji wa namna hiyo, na ingalia kuwa yeye ndo alikuwa anasajili? Ukiangalia wachezaji wengi sana, asilimia kubwa ni yeye amewaleta. Ukiangalia hata Neo Maema ameletwa na yeye na wachezaji wengi sana, na kwamba yeye anafahamu Neo Maema vilivyo, na maana kwamba anaamini bado hajatosheleza kwa kitu ambacho alikuwa akimhitaji. Umeona Hans Rafael alijaribu kukosoa makosa kidogo kidogo, kwa sababu anasema kwamba Fadlu alishawahi kuwa na Neo Maema na anamfahamu na wametokea nchi moja, kwa maana ya kwamba kule South Africa, ina maana anamfahamu vilivyo, na mpaka anahitaji kumpata X Factor. Anagundua kwamba katika wachezaji ambao wako nao wakina nani Jinta Zahoa, akimwangalia pia akina huyu Jonathan Sowah, ukimwangalia Neo Maema, wote anaona kabisa hawajakizi vigezo ambavyo yeye anavihitaji na wengi aliwaleta. Isitoshe, Hans Rafael akazidi kutia msumari kwa wachezaji wa Simba akisema kwamba ukiangalia mchezaji kama vile Mpanzu hajamfikia kabisa Pacome Zouzoua. Ukiangalia level ya Mpanzu na Pacome Zouzoua ni vitu viwili tofauti, akisema kwamba Pacome Zouzoua kuna vitu anaweza kukopa vitu vingi sana kukompea na Mpanzu. Sasa hayo ni maneno ya Hans Rafael. Kutokana na maneno ambayo kwa akiyazungumza yalionekana kama yakikandia Simba kwa upande fulani hivi, kwamba yani mara nyingi anapozungumza katika vipindi vyao ni kama wanaikosoa Simba sana, na ukiangalia amevalia jezi ya Simba, ndio kitu ambacho kikamfanya kwamba aonekane mnafiki na kuweza kutupiwa maneno mengi sana kuhusiana na kuvaa jezi hiyo. Je, wewe kwa maoni yako unafikiri kwamba ilikuwa sahihi kwa mchezaji kama Hans Rafael kuweza kuvalia jezi ya Simba ingalia kuwa watu wengi sana wanafahamu kama mpinzani na si mwana Simba halisi, kutokana na namna anavyowasilisha maudhui yake, namna anavyoielezea Simba au uchambuzi wake kwa upande wa Simba? Wengi wanaamini kwamba Hans Rafael si shabiki wa Simba na wala si mpenzi wa Simba. Je, ilikuwa ni sahihi kuvaa jezi hiyo ama pengine amevaa jezi hiyo kibiashara na kimkakati, pengine labda anatangaza jezi hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Je, unamwona Hans Rafael akivalia tena uzi wa Yanga labda pengine kuweza kubalance mizani? Kwa maoni yako, nafikiri kuvalia jezi ya Simba ina athari gani katika upande wa Simba au upande wa Yanga au kwa upande wake yeye kama mchambuzi wa mpira wa miguu? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.